Kwamba na kura zenu kwa namba 68, kwa sababu mnayeongea naye hapa ni mkandarasi wa majengo na mabarabara na habari ya mbolea zote vijijini, mimi ndio katibu. Kwa hiyo nitahakikisheni vijiji vyote vinakuwa na wawakilishi wa kwangu kuhusu mbolea na habari ya majengo. Shule nyingi zimechoka na watu wengi sana katika kutembea tembea, kwa sababu wanatembea kwenye mabarabara na majengo. Shule zimechoka, watoto wanatembea safari ndefu sana, kiasi kwamba nikasema sikubaliani tena watoto waendelee kuumia. Sisi ni wazazi. Mfano, imagine mimi ni mwanamke ambaye nina uchungu sana na watoto, si ndio? Tumeona tumepoteza muda mrefu sana kwa ajili ya kuumiza watoto wetu. Kuna baadhi ya shule zimeshindwa mpaka leo kusajiliwa kwa sababu ya zisizofahamika. Inawezekana katika kiunganishi tumekosa kiunganishi kilicho bora, walimu hawana majengo ya kukaa karibu na shule, wengi wanatembea sehemu ndefu mno, wakati babu zetu waliweza kuumia kwa vichwa vyao wakajenga majengo. Tumeweza kudharau sana, tunajichukulia poa sana. Jimbo la Kalenga lina watu wengi sana ambao tukiamua kwa sasa tungeweza kujenga wenyewe bila kusubiria wafadhili. Nimeamua kwa dhati, nina majeraha na tumedharauliwa, inatosha. Tuna matusi sana jimbo la Kalenga, msirudie tena.
Asante. Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Kuna mkono pale nyuma.
Asante sana kwa kupewa nafasi tena kwa mara nyingine. Ndugu mgombea, napenda nikuulize, umesema wewe ulikuwa mkandarasi na ukitaka kuangalia jimbo la Kalenga kwa sehemu kubwa ni miundombinu ambayo ni barabara hazipitiki. Je, umeshiriki kupambana vipi kuhusu kutatua changamoto ya barabara ambazo ziko ndani ya Kalenga?
Asante.
Sana na mimi mpaka mwaka jana mpaka mwaka huu kuna barabara ambazo nimezitengeneza mwenyewe, uzuri wake na ubaya wake ninavyojali na yana control number. Kuna mabarabara yameharibika mengi, lakini pia niko karibu sana na watu wa TARURA wamepanga nyumbani kwangu, nimejali serikali ile ikae Kalenga kwa kuachia na jengo langu, na watu wa TARURA wako watano wako karibu. Kwa hayo yote nayajua, na barabara nyingi zimechukuliwa control number.
Asante, asante. Sasa tumefika mwisho. Nafikiri watiania wetu wote wamepata muda wa kujieleza. Haya, omba kura. Omba kura na utaje namba yako.
Kwa uwakilishi huu naomba mbele yenu, naombeni kura yenu, namba yangu ni mwisho 68. Hilo karatasi ukilichukua ukiligeuza pale juu, ukiligeuza unanikuta ninakuwa wa kwanza. Naombeni kura yangu.
Asante. Sasa nikuombe mwenyekiti wa wilaya.
Wote waliouliza maswali, wagombea kwa kujieleza vizuri. Sasa tunaelekea mwishoni, niwaombe kila kazi, tunaenda kwenye kazi maalum, lakini hakikisha wakiwa hapo kama.